Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Upotevu wa zaidi ya shilingi milioni 400 kwa mwezi uliokuwa ukitokana na waagizaji wa bidhaa kukatia bima nje ya nchi badala ya kutumia kampuni za hapa nchini sasa umedhibitiwa baada ya kuanzishwa mifumo kwa kulipia bima ya mizigo inayoingizwa nchini TIIP. Baada ya kuanzishwa mfumo huo Januari mwaka huu, bidhaa za jumla ya shilingi bilioni 209 zimewekewa kinga zilizoagizwa kutoka nje ya nchi. Akifungua semina ya siku moja jijini Mwanza kwa wadau wa bima wa kanda ya Ziwa, mkurugenzi wa maendeleo ya masoko na utafiti wa mamlaka ya usimamizi wa shughuli za bima Tanzania TIRA, Adelaida Mganyizi, amesema pia mfumo huo utapunguza mlolongo wa kupata bidhaa hizo.
Lengo la mfumo huu hasa ni kuleta ufanisi, hasa ufanisi katika mapato. Lengo hasa ni mapato. Ukiangalia huko nyuma, biashara ya marine ilikuwa inafanyika kila mtu kivyake. Nitatoa mfano gari. Ukiagiza gari tunatumia ile CIF, Cost Insurance and Freight. Ile kampuni inayokukatia bima kwanza unakuwa hauifahamu. Ikitokea shida kama kampuni ile ilikuwa haipo, ndio hapo umepoteza mali zako. Kwa sasa hii tumekuja na mfumo huu kuhakikisha kwamba sisi kama mamlaka tupo katika kulinda hasa masilahi ya wananchi, masilahi ya makampuni ambayo sisi tunayasimamia, masilahi ya Mtanzania kwa ujumla, na kuhakikisha kwamba mapato ya serikali yanakuwepo na yanaongezeka siku hadi siku.
Washiriki wa semina hiyo kutoka kampuni mbalimbali za bima wamepongeza hatua ya kuanzisha mfumo huo na kwamba utawezesha hata kampuni za wazawa kuweza kujiendesha kifaida na kutatua changamoto walizokuwa wakikutana nazo.
Itatusaidia sana kufahamu ni kitu gani, mapato gani tumepata kwa muda mwafaka na kufahamu ni kampuni gani, wote tunaweza kujua kwa pamoja, tofauti na kipindi cha nyuma ambapo ilikuwa ni ngumu kujua kwa kupitia makaratasi, lakini sasa tunaweza tukaingia kwenye system tukajua moja kwa moja.
Kikubwa katika maendeleo yetu ya bima, kwa sababu kwa namna moja au nyingine ukiangalia na mfumo ambao tuko nao wa serikali wa sasa hivi unatuongezea kupata mapato tofauti na ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo ni njia ambayo inasaidia kuiongezea hata serikali mapato, kwa sababu wote wanaoagiza mizigo kutoka nje kwa sasa hivi watatakiwa kukata kwenye makampuni ambayo ni ya ndani ya nchi, na kukata bima kwenye makampuni ya ndani ya nchi ni kwa maana ya kwamba unayapa nguvu ya kuweza hata kuchangia kodi tofauti na ilivyokuwa zamani. Bima zilikuwa zinakatwa kwa nje, tunafaidisha nchi za nje tofauti na kufaidisha nchi ya kwetu.
Tanzania ina jumla ya kampuni za bima 31, madalali zaidi ya 100 na mawakala zaidi ya 500.